Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kigoma. Watanzania wapatao 866,352 wamenufaika na huduma bora za mawasiliano katika mkoa wa Kigoma kutokana na mradi wa minara ya simu 47 inayojengwa na kuanza kutumika mkoani humo. Mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Bi Justina Mashiba, amebainisha hayo mnamo Julai 15, 2024 wakati akitoa taarifa ya utendaji wa mfuko katika mkoa wa Kigoma mbele ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Bi Mashiba amesema minara hiyo imejengwa kwa teknolojia ya 2G, 3G na 4G kwa ruzuku inayotolewa na UCSAF kwa makubaliano na watoa huduma na imegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 6. Ametaja wilaya zinazonufaika na minara hiyo na idadi ya minara ambayo imejengwa kwenye mabano kuwa ni Buhigwe ipo 6, Kakonko 12, Kasulu 6, Mji wa Kasulu minara 5, Kibondo 8 na Kigoma mjini 2 pamoja na Uvinza minara 8. Bi Mashiba ameongeza kuwa mkoa wa Kigoma ni kati ya mikoa 26 Tanzania bara itakayonufaika na mradi wa minara 758 inayoendelea kujengwa nchi nzima na inayotarajiwa kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 8 itakapokamilika mwanzoni mwa mwaka 2025. Vile vile amezitaja wilaya za mkoa wa Kigoma inakojengwa minara hiyo na idadi ya minara kuwa ni Kasulu 3, Kibondo 3 na Uvinza 2, na kutaja ruzuku za serikali kupitia UCSAF inayotumika kwa minara hiyo kuwa ni shilingi bilioni 1. Aidha, hadi kufikia mwisho mwa Juni 2024, jumla ya minara mitatu ya mradi hiyo imekamilika na kuwashwa na kuvinufaisha vijiji kadhaa vikiwemo kijiji cha Katete wilayani Uvinza, Bunyango na Kumbanga wilayani Kibondo. UCSAF ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa lengo la kufikisha huduma za mawasiliano vijijini na mijini kusiko na mvuto wa kibiashara kwa kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano zikiwemo kampuni za Airtel, Halotel, Tigo, TTCL pamoja na Vodacom.